Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana na vikao vyetu vya Ramadhani katika mikhalafa inayotendeka ambayo ipo kinyume na mwenendo wa wema waliotutangulia. Leo tuko na mukhalafa wa 24 ambao unatendeka kwa baadhi ya waimamu wanapokuwa katika ibada zao katika masala ya tarawih, masala ya kunuti. Nalo ni kosa lipi au ni mukhalafa upi? Kujikalifisha, imamu kujikalifisha na kutafuta vina kwenye dua. Tunasema vina, yani maneno anajikalifisha, aende anafanana fanana, anajikalifisha kubunibuni maneno, yani anajikalifisha kitu ambacho hana nacho dalili, anajilazimisha. Yani mahadha, hili alifai, liko kinyume na mwenendo. Kumbe katika sunna ni mtu kutosheka na yale yaliyothibiti ndani ya kitabu na sunna, dua zilizothibiti ndani ya kitabu na sunna. Anasema Imamu al-Qurtubi rahimahullah, baada ya kutaja watu kuvuka mipaka kwenye dua, aina za kuvuka mipaka kwenye dua, akasema wa minha an yad'u bima laysa fil kitabi wa sunna, ni mtu kuomba yale ambayo hayapo ndani ya kitabu na sunna. Fayatakhayyaru alfadhan mutafarriqa, mtu anachagua matamshi yaliyokuwa tofauti. Wa kalimatin musajja'atan qad wajadaha fi kararisa la asla laha, au mtu anapata maneno ambayo yamepangwa kivina ambayo labda ameyajiogotea zake kwenye vijikaratasi visivyokuwa na asili yoyote, wala muawwala alaiha, wala hayarejelewi, maneno ambayo hata hayatizami, hayategemewi, hayarudiliwi eko. Fayaj'aluha shi'aran lahu, mtu huyu anajalia yale maneno kuwa ndio alama ambayo anaifanya yeye kwenda kuitukuza na anaenda kuisoma ile dua. Wayatruku ma daa bihi al-Mustafa wa kullu hadha min asbabi adami ijabati dua. Anaacha yale aliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kujikalifisha, kujilazimisha. Haya yote ni katika sababu za kujibiwa dua. Hivyo ndivyo anavyosema Imamu Al-Qurtubi. Mfano, leo unakutana katika dua ambazo zinakithiri kwa waimamu wengi. Ukisikia tu maneno anavyoyapanga huyu imamu, unaona kwamba vile anajilazimu. Huyu imamu anajilazimu. Unaona kwamba vile haya maneno mapana, Mtume hajatufundisha maneno kama hayo. Unasikia mtu anakuambia eti sijui Allahumma ya Aziz ta'azzazta bil'izzati wal'izzatu fi izzati izzatika ya Aziz. Allahumma ya Halim tahallamta bilhilmi walhilmi fi hilmi hilmika ya Halim. Allahumma ya Azim ta'azzamta bil'azamati wal'azamatu fi 'azamati 'azamatika ya Azim. Allahumma ya Jabbar tajabbarta biljabaruti waljabarutu fi jabaruti jabarutika ya Jabbar. Allahumma ya Quddus, eti Allahumma ya Quddus taqaddasta bilqudsi walqudsu fi qudsi qudsika ya Quddus. Allahumma ya Karim takarramta bilkaram walkaramu fi karami karamika ya Karim. Allahumma ya Jalil tajallalta biljalali waljalalu fi jalali jalalika ya Jalil. Allahumma ya Mujid tamajjadta bilmajdi walmajdu tamajjadta bilmajdi walmajdu fi majdi majdika ya Majid. Sikia kisi mtu anaenda anajikalifisha, wallah. Hizi haya yote unajikalifishia nini? Omba uliofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbaya zaidi, mbaya zaidi. Wengi ambao nimekwisha sikia wakiomba dua kama hii katika waimamu wetu manyumbani, Allah tusuluhishie.
Unasikia kuna nafasi anasema eti Allahumma ya qadim taqaddamta bilqidami walqidamu fi qidami qidamika ya qadim. Allahumma ya qadim. Neno qadim, neno alqadim si katika majina ya Allah. Halijathibiti neno qadim katika majina ya Allah ndani ya Qur'ani, halijathibiti na ndani ya hadithi halijathibiti kwamba Allah katika majina yake pamo jina linaitwa Al-Qadimu. Hakuna, hakuna. Na majina ya Allah ni tawqifia, majina ya Allah yanakwenda kwa dalili, yanakwenda kwa dalili. Kwa neno qadim halimu, si katika majina ya Allah, cha kwanza. Alafu cha pili, tuache kujikalifisha, tuache kujikalifisha. Haya maneno ambayo tunajikalifisha, hata mengine maana haiendi hata sawa. Mtu anajikalifisha, ukija kutizama maana inakuwa ni matatizo. Na ndio maana amesema mtoto wa Saad ibn Abi Waqas, Allah awaridhie, kwamba baba yangu amenisikia niko naomba dua nikisema ni as'aluka aljannata wa na'imaha wa bahjataha wa kadha wa kadha. Baba yangu amenisikia niko naomba dua nasema, ewe Mola wangu, ninakuomba pepo na neema za peponi na uzuri wa peponi na kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wa a'udhu bika minan nari wa salasiliha wa aghlaliha wa kadha wa kadha, na najikinga kwako kutokana na moto na minyororo ya moto na pingu za moto na kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Babake akasema, ya bunai, ewe mwanangu, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, sayakunu qaumun man ya'taduna fi du'a, watakuwepo watu ambao watakuwa ni wenye kuvuka mipaka kwenye dua, watazidisha mipaka, wataomba vitu visivyowezekana, kama hivyo kupanga panga mavina kwenye dua ili mtoto apate point, apate nukta. La, akamwambia fa iyyaka an takuna minhum, jitahadhari usijikuwa miongoni mwa hao watu wenye kuvuka mipaka katika kuomba dua. In a'taita aljanna, in u'tita aljanna a'taitaha, in u'tita aljannata u'titaha wama fiha min alkhair, ukipewa pepo utapewa pepo hiyo na yaliyomo ndani yake kwenye khairi. Wa in u'idhta minha wama fiha min ash-sharri, na ukikingwa na moto basi utakuwa umekingwa na yote ambayo yamo ndani mambo ya shari. Amepokea Ahmad na Abu Daudi, akaisahihisha Sheikh Al-Albani na Sheikh Al-Shuaib Al-Arnaut kwenye Musnad Imam Ahmad. Kwa hiyo watu tuache kuvuka mipaka kwenye masala ya dua, tuache kujikalifisha, tuache kujikalifisha. Sijui Allahumma ya Fattah tafattahta bilfathi, Allahumma ya sattar sattarta bisitri, Allahumma ya jabbarta jabbarta. Tuache kujikalifisha, tuombe dua laini ambazo zimethibiti bila kuweka mikazo, bila yani sijui hata niseme aje, subhanallah. Kwa hiyo anasema Imamu al-Qurtubi, hii ni katika sababu za dua kutokujibiwa. Intabi, intabi, kuwa makini, chukua tahadhari. Hadha billahi tawfiq.